Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika muda mwingine na siku nyingine ya mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka dunia imepoa kwa kiwango fulani kutokana na kuelekea katika tamati ya mgogoro baina ya nchi ya Israel na kundi la Hamas, pamoja na kwamba sasa hivi dunia inaanza kushuhudia maamko mengine ya migogoro yakichukua taswira mpya kama mgogoro unaoendelea katika nchi ya Kongo baina ya M23 na serikali ya Kongo, na maandamano yakiwa ni yanaendelea kwa kiasi kikubwa na kiasi ambacho raia wengi wa nchi ya Kongo au raia ambao wamekuwa wakishiriki katika maandamano hayo kupeleka mashambulizi yao katika baadhi ya balozi, ikilaumu balozi hizo kwamba hakuna reaction yoyote ambayo wamekuwa wakizichukua au nchi zao zimekuwa zikichukua kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na M23. Lakini wakati huo huo tunaona kwamba siasa za Donald Trump zimekuwa zinapelekea au zinaakisi kwamba kuna uwezekano mkubwa katika siku za usoni pakatokea mgogoro baina ya nchi ya Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya, na hasa kutokana na fikira yake ya kutaka kuchukua eneo la Greenland, eneo ambalo actually linajulikana lipo katika udhibiti wa nchi ya Denmark ambayo iko ndani ya Umoja wa Ulaya. Mambo ni mengi ambayo inabidi yote tuyafanyie summary au kuyatengenezea utaratibu ili uweze kufahamu dunia inaelekea katika upeo gani. Lakini kwa leo nataka turudi tena katika eneo la Mashariki ya Kati baada ya raia wa eneo wa Kipalestina wanaoishi katika eneo la Gaza kuruhusiwa rasmi kurudi katika maeneo ya kaskazini, na hii ni baada ya kusuluhishwa kwa mgogoro uliokuwa umeibuka ghafla baina ya nchi ya Israel na kundi la Hamas kuhusiana na raia wa Israel ambaye alitakiwa atolewe katika idadi ya wanajeshi, idadi ya raia wake ambao waliachiwa huru takriban siku kama 3-4 zilizopita, anayejulikana kama Arbel Yehuda. Arbel Yehuda alikuwa akishikiliwa na kundi la Islamic Jihad, na hivyo Hamas walikuwa hawana mamlaka moja kwa moja kumwachia Arbel Yehuda. Lakini baada ya makubaliano yaliyofanyika baina ya Hamas na kundi la Islamic Jihad, mwisho wa siku, na hivyo kutoa nafasi kwa raia wa Gaza kuruhusiwa kuvuka katika eneo la Netzarim Corridor kupitia katika barabara ya El Rashid inayopatikana katika eneo la pwani ya bahari ya Mediterranean, lakini vile vile kupitia katika barabara ya Salahuddin inayopatikana katikati mwa Gaza ambayo inaanzia kutoka katika maeneo ya Rafah kusini mwa Gaza kuelekea katika maeneo ya kaskazini katika miji kama ya Northern Gaza. Kitendo cha raia wa Kipalestina kuruhusiwa kurudi katika maeneo ya kaskazini inaashiria kuanguka rasmi kwa mpango wa Israeli uliokuwa unajulikana kama General Plan, mpango ambao ulikusudia kulikata eneo la kaskazini mwa Gaza, maana yake miji kama ya Jabalia, Beit Lahia, Beit Hanun ambayo inapatikana hasa katika maeneo ya Gaza City na Northern Gaza ilikuwa inakusudiwa hasa kuwa ni sehemu ya Israel, na hivyo kuwaruhusu walowezi wa Kiisraeli waweze kuyadhibiti maeneo hayo. Lakini kitendo cha raia wa Gaza kurudi katika maeneo ya kaskazini ni kuashiria wazi kuanguka rasmi kwa mpango huo ambao ulikuwa umeasisiwa katika nchi ya Israel. Lakini vile vile hili linatupa taswira ya wazi kwamba hakuna focusing nzuri au hakuna combination nzuri baina ya Donald Trump na Benjamin Netanyahu. Tuna shaka hiyo kwamba hakuna combination nzuri baina ya Donald Trump na Benjamin Netanyahu. Na hatua ya kwanza ilionekana kwanza kupitia makubaliano ya amani ambayo inaonekana moja kwa moja ilikuwa ni pressure ya Donald Trump. Lakini hatua ya pili ni hii ya watu wa Gaza kuruhusiwa kurudi katika eneo la kaskazini. Pamoja na kwamba kunaonekana kwamba kuna assurance kwa upande mmoja au mwingine, au kuna hakikisho la kwamba nchi ya Israeli inaweza ikajiongezea maeneo yake katika eneo la West Bank, ukizingatia kwamba bunge la Knesset linaonekana kwamba linapitisha muswada leo hii, limepitisha muswada au limekuwa likijadili muswada wa kuruhusu raia wa Israel kununua maeneo ya West Bank, maeneo ambayo kwa hakika mengi yalikuwa katika udhibiti wa nchi ya raia wa Palestina. Kwa hivyo inaonekana kama serikali ya Benjamin Netanyahu imepewa njia mbadala kwamba iruhusu raia wa Gaza warudi katika maeneo ya kaskazini na ipatikane amani baina yake na kundi la Hamas, lakini vile vile wao wataruhusiwa wajiongezee maeneo katika eneo la West Bank. Pamoja na kwamba Israel wanaweza wakafanya hivyo, kuongeza maeneo katika eneo la West Bank, lakini inaashiria wazi hatari ya kutegemea au kukaribia kuanguka kwa utawala wa Benjamin Netanyahu. Survival ya Benjamin Netanyahu imekuwa ikitegemea zaidi migogoro, kwa kutegemea kwamba katiba ya nchi ya Israel hairuhusu uchaguzi kufanyika wakati nchi ipo katika vita.
Na ndio maana imeonekana kwamba Benjamin Netanyahu amekuwa akijitahidi kutoka katika vita moja kwenda katika vita nyingine, kwa kuzingatia kwamba iwapo vita zitasimama, maana yake nchi ya Israeli italazimika kuingia katika uchaguzi, uchaguzi ambao kwa upande mmoja au mwingine huenda usiifanye serikali ya Benjamin Netanyahu kuendelea kubaki madarakani. Kwa hivyo kinachoonekana ni movement ya namna hiyo kwamba tumetoka katika eneo la Gaza kutokana na pressure ya Donald Trump na sasa tunaelekea katika eneo la West Bank, na ndio maana inaonekana kwamba pamekuwa kuna attacks nyingi, mashambulizi mengi yamekuwa yakifanyika katika maeneo ya West Bank kupambana na baadhi ya wapiganaji ambao aidha wanaunga moja kwa moja siasa za kundi la Hamas. Lakini vile vile ukiangalia katika maeneo ya kusini mwa Lebanon, inaonekana kwamba Israel bado hawajatoka katika baadhi ya maeneo, pamoja na kwamba wametoka katika baadhi ya maeneo kama Al-Marun Rasi au maeneo kama ya Al-Bustan, wameweza kuondoka katika maeneo hayo, lakini bado inaonekana kwamba kuna baadhi ya vijiji vya kusini wamekuwa wamesalia katika maeneo hayo na wamekuwa wakizuia baadhi ya raia wa Lebanon kurudi katika maeneo hayo. Hesabu ambayo au calculation ambayo tunaona kwamba mwisho wa siku itakosa uhai kwa sababu aliyoko madarakani katika nchi ya Lebanon ni Joseph Aoun. Joseph Aoun ni mtu ambaye moja kwa moja anakubaliana na siasa za nchi za Magharibi. Kutokana na uaminifu wa Joseph Aoun katika nchi za Magharibi, kunawezekana kukapelekea pressure ya moja kwa moja ya kuitaka Israeli itoke katika eneo la Lebanon, na hii inaweza ikaashiria kutokana na matamko yaliyotolewa leo katika Umoja wa Ulaya yakiashiria kwamba hata tuhuma za Israel dhidi ya taasisi ya UNRWA, taasisi ya Umoja Mataifa ambayo imekuwa ikitoa misaada katika jamii ya Wapalestina, tuhuma zake dhidi ya taasisi ya UNRWA zinaonekana kwamba hazikuwa ni tuhuma sahihi, na statement hii imetolewa na Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo kuonekana kwamba kuna baadhi ya matamko ambayo yamekuwa yakitoka moja kwa moja yakienda tofauti na utashi wa Israel ni kuonyesha kwamba kuna uwezekano kwamba katika siku za usoni yakatokea mengi ambayo ni makubwa zaidi ya matamko haya kuhusiana na taasisi kama ya UNRWA. Kwa hiyo tuna shaka ya mpango wa Israel utadumu kwa muda gani katika eneo la kusini mwa Lebanon. Lakini vile vile tuna shaka ya kwamba movement ya Israel katika eneo la West Bank, je, itadumu kwa muda gani ili kuweza kusababisha uchaguzi usiweze kufanyika au kuweza kuitishwa katika nchi ya Israel. Maana yake itakapopatikana utulivu katika eneo la Gaza, ukapatikana utulivu katika eneo la West Bank na ukapatikana utulivu katika maeneo ya kusini mwa Lebanon na maeneo ya Syria, tafsiri yake ni kwamba kutaendelea kumpunguzia uwanja Benjamin Netanyahu wa kuendelea kufanya manuva ya kuendelea kubaki katika eneo au kubaki katika safu ya uongozi. Kuna kauli ambayo ilitolewa na Donald Trump ya kwamba angeongea na baadhi ya nchi za Kiarabu ikiwezekana wapokee raia wa Gaza, kauli ambayo inaonekana kwamba inawezekana ikawa ni opinion na sio kauli ambayo inawezekana ikawa na mazao mazuri, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Misri imetangaza wazi kwamba haiwezi ikapokea raia wa Gaza, lakini vile vile nchi ya Jordan imetangaza kupitia waziri wake wa mambo ya nje kwamba hawatapokea raia wa Kipalestina, kuzingatia kwamba raia wa Kipalestina vile vile bado wapo katika nchi ya Jordan, wapo pia katika nchi ya Misri ambao walienda wengine kama jamii ya wakimbizi. Lakini vile vile raia wa Kipalestina wana rekodi katika nchi kama ya Jordan ya kukaribia kufanya mapinduzi ya kupindua ufalme katika nchi ya Jordan, jambo ambalo kwa upande mmoja mwingine hatudhani kama King Abdullah anaweza akabadilisha fikra yake ya kutokuwachukua raia wa Kipalestina. Lakini vile vile Donald Trump inaonekana kwamba taswira yake imeelekea pia katika nchi ya Albania inayopatikana katika maeneo ya Balkan, akipeleka ushawishi wake kwamba ikiwezekana nchi ya Albania ipokee baadhi ya raia wa Palestina, jambo ambalo limetolewa pia taarifa na nchi ya Albania kwamba hawako tayari kupokea raia wa Albania. Na nchi zote ambazo zinaonekana kwamba zinapelekewa fikra hii zimekuwa zikisisitiza kwamba suluhisho la nchi mbili katika eneo la mgogoro baina ya sehemu ya Wapalestina na sehemu ya Israel ndiyo itakuwa ni solution ya amani ya kudumu. Kwa hivyo option hii ambayo imezungumzwa na Donald Trump kama sehemu ya opinion yake inaonekana kwamba kwa upande mmoja au mwingine au kwa kiasi kikubwa inawezekana isipate matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini vile vile changamoto nyingine ambayo tunaiona kwamba bado inaweza ikaleta sintofahamu katika kuendelea kubaki madarakani kwa Benjamin Netanyahu ni mpango mbadala aliyokuwa nao, kwa kuzingatia kwamba plani zake zote inaonekana kwamba ni plani ambazo hazijazaa matunda.
Ukiangalia katika eneo la Gaza mpaka sasa hivi viongozi ni Hamas. Hamas ndio bado wanasimamia swala la ulinzi, Hamas bado wanasimamia katika eneo la utawala. Mpango wa kufanya dismantling, kuondolea uwezo wake, mpaka sasa hivi ni mpango ambao haujafanikiwa. Lakini vile vile mpango wa kuwafanya Wapalestina wasiwe kitu kimoja ni mpango ambao unaonekana vile vile kwa upande mmoja au mwingine unaelekea kuto kufanikiwa, kuzingatia kwamba mpaka sasa hivi kwanza hakuna jamii yote ya Kiarabu ambayo imekuwa iko tayari kwenda kusimamia eneo la Gaza katika upande wa utawala. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini katika pointi ya pili, jamii pekee ambayo inaonekana kwamba inaweza ikakubali baadhi ya majukumu katika eneo la Gaza ni sehemu ya utawala wa eneo la West Bank ambao unasimamiwa na Mahmoud Abbas, ile Mahmoud Abbas katika ile Palestinian Authority. Lakini kitendo cha kuiruhusu Palestinian Authority ije kutawala katika eneo la Gaza maana yake ni kufanya umoja wa Wapalestina, jambo ambalo Israel imekuwa ikipambana kwa muda mrefu, kiasi ambacho katika siku za nyuma serikali ya Israel chini ya Benjamin Netanyahu ilikuwa ikitoa pesa kuwapa Hamas. Lengo la kuwapa Hamas ni kufanya diversification of power, kujaribu kugawanya ile nguvu kwamba Hamas wajitegemee na Palestinian Authority wajitegemee, maanake wasiwe kitu kimoja, jambo ambalo Hamas walilitumia vizuri katika kujiimarisha kijeshi na matokeo yake wakafanya reaction ya October 7. Ilikuwa ni moja katika malipizo ya kile ambacho Israel ilikuwa kikifanya kwa lengo la kugawanya sehemu ya Palestinian Authority na sehemu ya Gaza. Kwa hivyo kiujumla mpaka sasa hivi ni kwamba plani nyingi ambazo zilikuwa zimetengenezwa Benjamin Netanyahu zinaonekana kwamba hazijawa successful, hazijafanikiwa mpaka sasa hivi, jambo ambalo inaonekana ndo limepelekea kuanguka kwa baadhi ya au kuondoka kwa baadhi ya prominent figures, baadhi ya wale maafisa wa ngazi za juu wa nchi ya Israeli kama kina Itamar Ben-Gvir, lakini vile vile idea inawafanya baadhi ya watu kama kina Bezalel Smotrich kuendelea kubaki katika madaraka kiasi ambacho cha kufanya serikali ya Benjamin Netanyahu iendelee kusurvive ni kwa sababu ya mpango wa West Bank ambao pia vile hatujui kwamba mpango huu utadumu kwa muda gani, kwa sababu eneo la West Bank sio eneo kubwa sana kiasi cha kuleta hakikisho kwamba inaweza ikapelekea vurugu za muda mrefu kiasi ambacho ziifanye Israel ionekane kwamba ipo katika emergency state, ipo katika hali ya dharura kiasi cha kuzuia uchaguzi usio ukafanyika katika siku za usoni. Kwa hiyo tunaona option nyingi ni option ambazo zinaakisi wazi kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa katika siku za usoni option za Benjamin Netanyahu kuendelea kubaki madarakani zinaendelea kupungua, na kwa kuzingatia matokeo ya mapigano yaliyokuwa yakiendelea baina ya Hamas na jeshi la IDF zinaonyesha wazi kabisa kwamba jeshi la IDF limeshindwa kufikia katika malengo yake ambayo imetangaza katika siku za nyuma kwamba ndiyo sababu kubwa ya kwenda kufanya mapambano ndani ya eneo la Gaza. Kwa hiyo hii ni sehemu katika picha ambayo tumesema tukuletee hasa kuhusiana na sehemu ya Gaza, wakati huo tukitaraji kukuletea taswira nyingine ambazo zinaendelea katika ulimwengu ikiwemo taswira ya nchi ya Kongo. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.